Al-idhnu watanhidhu watanshit. Mtume Muhammad anawaambia matezeni, endeleeni, kuleni, lete raha, lete vitu. Mahabasha alikuwa Mtume Muhammad anawaambia tupeni raha, ndugu zangu Waislamu. Ndio hii mnaoiona hapa leo, wallahi, kutoka asubuhi hapa bali kutoka jana, watu ni raha tu, wanacheza, wanafurahi, wanakula. Huu ndio Uislamu. Uislamu ni mapenzi, ndugu zangu Waislamu. Uislamu ni kufurahi, ndivyo alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimalize hapa, tumekuja na kila mmoja ametoka sehemu mbalimbali, na kila mmoja amekuja hapa na mambo yake, ana shida zake. Amekuja hapa, amemjia nani? Mtume Muhammad. Wallahi, ukitoka hapa wewe utatoka na baraka nyingi sana. Kila aliyekuja hapa insha Allah, maadamu umekuja kwa ajili ya nani? Ya Mtume Muhammad, basi Bwana Mtume ndiye mwenye baraka. Umemjia mwenye baraka wewe, umemjia sahibul baraka. Ukitaka kujua Bwana Mtume ndiye sahibul baraka, twende katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 3225. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tarehe, yeye alikuwa akilala hutoa sana majasho katika mwili wake. Majasho kama yale yalikuwa yanatoa harufu ya miski, harufu mzuri kweli kweli, kama alivyosema Sheikh Baraka hapa. Nashangaa mtu atatoka mtu aseme mtume ni kama mimi, mtume ni kama jasho lako kama la mtume. Hebu tuambie baba, tuambie tujue. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jasho lake akilala latoka na linakuwa ni kama harufu ya miski, linanukia kweli kweli. Ummu Sulaim akaenda kwa Mtume, akaona Mtume amelala, akachukua kichupa, akaenda akachukua yale majasho ya Mtume akayaingiza kwenye nini? Kwenye kichupa chake. Alipokuwa yuwachukua yale majasho, fastaikadha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akafanyaje ndugu zangu? Akaamka usingizini, akamwambia ma hadha alladhi tasnaina ya Umma Sulaim, mama unafanya nini wewe? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia narju barakatahu lisibyanina, narju barakatahu, ninachukua majasho haya tupate baraka ya Rasulullah, ili watoto wetu wapate baraka nayo. Watu watafuta baraka kwa jasho la nani? La Mtume Muhammad sallallahu, baraka za Mtume Muhammad. Bwana Mtume ana baraka. Kwa hiyo maadamu wewe umekuja maulidini, maulidi ni ya nani haya? Ni ya Mtume. Wewe utaondoka na baraka za Mtume. Weka nia yako, safisha moyo wako, mwelekezee Mtume Muhammad, ya Rasulullah, niko hapa mimi kwa ajili ya kukutukuza wewe ya Rasulullah. Wallahi mambo yako yote yatakuwa super insha Allah, yatakuwa mazuri eh? Yatakuwa mazuri kweli kweli. Ikiwa huna mke, tia nia hivi sasa insha Allah. Ikiwa mama hujaolewa, weka nia yako, utapata mke mzuri tena wa tarika wa hakika. Akikuangalia wacheka, mashallah. Mtume Muhammad, utapata neema kubwa kweli kweli kwa ajili ya baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad, namaliza na Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 2452, kitabu Fath al-Bari mujalladi wa 7 445. Asalia Mtume Muhammad. Jabir bin Abdullah, sahaba mtukufu Mtume Muhammad, anakwenda kwa Mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulullah, laisa indana ma'un natawadhu bihi wala nashrabu ya Rasulullah, hatuna maji ya kunywa sisi, tuna kiu ya Rasulullah, tumekuja kwako. Na hapo maswahaba ni wengi, watu wengi kweli kweli, wengi maswahaba 1400 na zaidi wako mbele ya Mtume Muhammad, wamwambia ya Rasulullah, kiu ya Rasul, maji nyota ya Rasulullah, kiu ya Rasulullah, tufanyeje? Mtume akamwambia kujeni nionyeshe. Bwana Mtume akachukua maji kwenye chupa, kwenye glasi, maji kidogo sana. Fawadaa asabi'ahu fi, Bwana Mtume akaweka vidole, akaweka nini ndugu zangu? Vidole ndani ya maji. Faja'ala al-ma'u yathuru min baini asabi'ihi ka amthali, yusallu ala rasulillah. Maji kama yale yakawa yanatoa kwenye vidole vya nani? Kwa baraka ya nani hiyo? Vidole vya Bwana vilitoa maji kama mfereji.
Sahaba wakanywa.
Allah Allah, vidole Sema
Haturudi nyuma,
Allah, na sisi twasema Allah, sisi na Mtume.
haturudi nyuma, Mtume na sisi,
Allah anayo alama, Allah Mtume Muhammad, Allah anayo alama, Mtume Muhammad, baina katifaihi, Allah baina katifaihi, bega la Mtume, Allah bega la Mtume. Msaleni Mtume Muhammad. Jamani, huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad jamaa. Bwana Mtume alikuwa na baraka nyingi kweli kweli, na sisi tumekuja kwake hapa Chang'ombe Darul Mustafa, tumekuja kwa Mtume, tumwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, tumekujia wewe ya Rasulullah, kuna wagonjwa ya Rasulullah.
Muhammad من صلى على حبيب سيدنا محمد.
Tumwambia ya Rasulullah, ya man lahu ljahu inda Allah, inna, sisi tumekuja ya Rasulullah, tuko hapa leo katika Darul Mustafa kwenye viwanja hivi, tuna maradhi, kuna wengine ni wagonjwa ya Rasulullah, kuna ambao wana madeni ya Rasulullah, kuna ambao hawajaolewa ya Rasulullah, kuna ambao hawajaoa ya Rasul. Basi ya Rasulullah, twaomba ya Rasul, kila mwenye haja zake Mwenyezi Mungu ampatie, kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu amwondoshe, kila mwenye madeni Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amwondoshe. Ya Rabbi, kila mwenye balaa Mwenyezi Mungu amwondoshe. Wanafunzi Mwenyezi Mungu awape elimu, wazee Mwenyezi Mungu awape kheri, awape umri. Ya Rabbi, kama ulivyotukusanya Chang'ombe hapa leo, tukusanye katika Jannatul Firdaus. Ya Rabbi, katika Jannatul Firdaus. Ya Rabbi, katika Jannatul Firdaus ma'a nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.